Ilikuwa ni Alhamisi saa 5:30, waliingia vijana watatu wakiwa wanapanga, wakawa wamemfesi mteja wangu mmoja ambaye alikuwa anatumia kinywaji, wakamjeruhi na panga shingoni. Wakati natoka kuuliza kuna shida gani, na mimi ndo wakanijeruhi sehemu ya mdomoni, nimetoka meno matano.
Niko hapa kama mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ilboru. Kwa kweli kuna tukio limetokea hapa sehemu moja ya maarufu kwa jina la Tusker. Limetokea kama lina wiki moja sasa hivi, lakini kidogo nashindwa, napata ukakasi kwa sababu mara nyingi waizi wanapoingia sehemu huwa wanaenda kwa kuiba pesa na vitu vya thamani.
Kwa sababu waizi wamekuwa ni wengi sana, wanahatarisha maisha ya watu, maisha ya watoto, wanawajeruhi sana watu.
Naam, hapa ni katika kata ya Ilboru, Mianzini ya Juu, mtaa unaojulikana kama Meriti, eneo maarufu kama Tusker. Siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi Disemba, baa inayoitwa Tusker ilivamiwa na waizi. Waizi hao walimjeruhi mmiliki wa baa hiyo kwa kumkata panga la mdomo, ambayo alipata majeraha mbalimbali na kupoteza meno matano. Lakini pia mteja ambaye alikuwa yuko katika baa hiyo na alikatwa panga la shingo na kupata majeraha mbalimbali. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio, tumezungumza na mmiliki wa baa hiyo, ameelezea tukio zima lilivyokuwa, lakini pia majirani wa eneo hilo wameelezea ni jinsi gani tatizo la wizi limekuwa sugu katika eneo hilo. Mbali na hapo, pia tumezungumza na diwani wa kata ya Ilboru, ameelezea ni jinsi gani tukio hilo limewagusa, lakini pia amefunguka jitihada mbalimbali watakazozifanya kuhakikisha pia wanatokomeza wizi, udokozi katika eneo la Tusker Mianzini Juu. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Majina naitwa Shani Ali Mshana, ni mwenyeji wa huko Meriti. Ofisi yangu ni pale Tusker Bar. Tukio ilikuwa ni Alhamisi saa 5:30, waliingia vijana watatu wakiwa wanapanga, wakawa wamemfesi mteja wangu mmoja ambaye alikuwa anatumia kinywaji, wakamjeruhi na panga shingoni. Wakati natoka kuuliza kuna shida gani, na mimi ndo wakanijeruhi sehemu ya mdomoni, nimetoka meno matano. Nimeshaenda polisi, maana kwanza nilizimia, nikapelekwa polisi, nikapewa P3, nimeenda hospitali Mount Meru nikapata huduma, na sasa hivi kesi iko kituo cha Usa, na nasubiri nikishapata nafuu niweze kwenda kufuatilia. Na walichukua simu tatu, ambayo moja ilikuwa ya mteja, ya kwangu na ya msichana wangu. Uharibifu tu pale kazini ambao ulifanyika, sasa sijaenda kuangalia kwa sababu hali yangu ya kiafya sio nzuri. Nilifanyia huduma ya kwanza pale Kaloleni, baadaye wakanipa rufaa nikaenda Mount Meru hospitali. Wamenishona kwa sababu taa ya juu ilishuka, kwa hiyo walirudisha ile taa ya juu, na kuna meno ambayo imetoka ya juu na chini, na nimeshona mdomo wa chini na wa juu. Asante.
Wahusika wametambulika?
Hawajatambulika, ingawa kuna watu ambao wanawafuatilia ili wajue. Nadhani kwa sababu hiyo muda ilikuwa ni mapema sana, kwa hiyo mtaa umekuwa sasa hivi ni hatarishi. Nadhani ni kuanzia ngazi ya balozi, mwenyekiti mpaka na madiwani wajaribu kuweka hata kama ni hawa sungusungu au hata kama kuweka na kituo kiwe karibu na mtaa ya kwetu, kituo cha polisi ndio.
Kwa jina naitwa Jonathan Fanuel Losilare Sumaya. Kwa kweli tunaomba msaada kwa serikali Mianzini ya Juu watusaidie, wawe wanatupa, wawe wanaweka hata patrol, kwa sababu waizi wamekuwa ni wengi sana, wanahatarisha maisha ya watu, maisha ya watoto, wanawajeruhi sana watu.
Ilikuwa ni saa 7 kasoro. Sylvester akanipigia simu kwamba wamevamiwa. Nikaja nikafanya rescue ya kwenda hospitali, lakini waizi wenyewe sijawakuta. Nilianzia Central, nikatoka Central tukaenda Kaloleni hospitali, baadaye tukaambiwa tuende kwenye X-ray Mount Meru, lakini baadaye ikawa ni mambo ya CT scan, na mgonjwa ambaye ndiye amejeruhiwa sana ikabidi alazwe. Kwa hiyo tukarudi nyumbani.
Niko hapa kama mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ilboru. Kwa kweli kuna tukio limetokea hapa sehemu moja ya maarufu kwa jina la Tusker. Limetokea kama lina wiki moja sasa hivi, lakini kidogo nashindwa, napata ukakasi kwa sababu mara nyingi waizi wanapoingia sehemu huwa wanaenda kwa kuiba pesa na vitu vya thamani. Hii ni baa, lakini hakuna pombe yote iliyoibiwa isipokuwa nasikia wamechukua simu tu, lakini napata ukakasi kwa sababu mbona hawajachukua, hawajahitaji pesa. Mimi kwa mawazo yangu nafikiri kuna namna ambavyo walikuja, walikuwa na target yao na sio pesa. Kwa hivyo bado vyombo vya sheria vingezidi kuendelea kufanya uchunguzi, baadaye tunaweza tukabaini kwamba walikuja kwa sababu ipi. Ni kweli matukio kama hayo yalikuwepo, lakini sio sugu kivile kama ambavyo wanasema. Matukio yalikuwepo, lakini mimi nina uhakika sasa kwa sababu kwanza mimi ni mzoefu wa uongozi wa siku mingi, kwa hivyo nina imani kwa kushirikiana na vyombo vya usalama pamoja na wananchi, hilo tunaweza tukalithibiti. Kwa hiyo ondoa shaka na hilo. Kwanza kabisa ningeishauri jamii ipendane bure. Ukisha kuwa na upendo basi mtashirikiana kwa kila jambo, liwe jambo zuri liwe baya, mtashirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kuwadhibiti wale watu ambao ni waovu ndani ya jamii, kwa sababu watu wote waovu wako ndani ya jamii yetu.